Kwa majina naitwa Morembe Marco wa shule ya msingi Natabigo. Mimi kwangu binafsi naweza kuelezea kuhusu hii elimu jinsi ilivyotolewa kwa wakati wa nyuma. Kwanza kabla haijatolewa kwa kiwango kikubwa, kwa kweli watoto walikuwa ni watoro sana shuleni. Halafu kwa upande wa watoto wa kike walikuwa wanarudi nyuma sana, kwa sababu walikuwa wanapokuwa na shida yao ya binafsi walikuwa wanashindwa waende wapi. Lakini mpaka sasa tunashukuru sana kwa elimu inayotolewa kupitia kwa shirika hili la Right to Play pamoja na St. Augustine. Kwa pamoja wameshirikiana kutuelimisha. Kwanza wametutolea semina nyingi ambazo zimetusaidia hata sisi walimu sasa kufikisha ujumbe kwa watoto, na imeleta mafanikio makubwa kwa sababu mpaka sasa watoto wa kike wanaweza kuhudhuria vizuri shuleni, wanaweza kujua mahali ambapo wanaweza kueleza shida zao, kama vile wanavyokuwa wakiwa wameingia kwenye vipindi vyao vile vya mwezi, walikuwa hawana jinsi ya kuweza kufanya, badala yake walikuwa wanabaki tu nyumbani. Lakini sasa hivi wanakuja wanaeleza shida na tayari vyumba vipo, watoto wanajisikia amani, wanahudhuria vizuri shuleni. Lakini vile vile kiwango cha elimu kimeongezeka, watoto wamekuwa wengi madarasani. Wale waliokuwa wanakuwa watoro wanashindwa kuja shule, michezo haikuwepo kwa wingi. Sasa hivi michezo ni kwa wingi, wanakuja wanacheza, wanafurahia. Na hata katika ufundishaji wetu sasa hivi tunafundisha kwa kupitia njia ya michezo. Kwa hiyo watoto wanahamasika sana, na sasa hivi kwa kweli kiwango cha elimu kimekuwa juu. Tunachowaomba sasa shirika la Right to Play pamoja na St. Augustine, tunaomba waendelee kutoa elimu zaidi, ili kwa jinsi tulivyoanza mpaka tumefikia sasa tunaona kuna matokeo makubwa ambayo ni mazuri, basi waendelee kuboresha zaidi ili kiwango cha elimu kwa Tanzania kiweze kuwa kizuri zaidi.
Kwa jina naitwa Solobasia Baltazari, ni mwalimu wa shule ya msingi Natabigo. Kabla ya kuwa na hii miradi ya Right to Play na St. Justin, watoto walikuwa ufaulu wao ulikuwa chini sana. Pia watoto walikuwa hawafaulu mitihani na hawahudhurii katika vipindi. Lakini baada ya kuwa na mradi wa Right to Play, hasa katika ufundishaji kwa njia ya michezo, wanafunzi wamekuwa na ufaulu mkubwa, kwani michezo imekuwa inasaidia watoto kuwajengea kumbukumbu kwa kile ambacho wanajifunza. Pia mahudhurio yamekuwa makubwa, watoto hata kama walikuwa wanapelekwa kuchunga, lakini wanajua shuleni kuna michezo, watoto wanakuja shuleni kwa wingi. Kwa hiyo idadi ilikuwa kubwa na imesaidia watoto kuweza kufaulu mitihani. Pia tulikuwa na elimu ya malezi. Elimu ya malezi naweza kuisemea kuwa imekuwa na mchango mkubwa sana katika kuleta ufaulu wa wanafunzi shuleni. Wazazi walielimika na wakaelimisha watoto nyumbani. Wazazi pia wamekuwa walimu huko nyumbani. Hatutegemei kwamba mtoto ajifunze anapoanza tu shule. Hata kule nyumbani mtoto anakuwa anajisomea kwa sababu mzazi amepata elimu ya malezi na amekuwa akimfundisha mtoto anapokuwa nyumbani. Kwa hiyo kutokana na mradi ya Right to Play, ufaulu umekuwa mkubwa, wanafunzi wa kike hasa watoto wa kike wameweza kuongoza katika mitihani mbalimbali. Wito wangu kwa wazazi, naomba washirikiane sana na walimu ili kuweza kuleta maendeleo makubwa zaidi kwa watoto wao. Changamoto yote inayotokea, wazazi wafike shuleni na kujua nini changamoto inayowapata watoto.
Kwa majina naitwa Mwalimu Hochi Machugu, mwalimu ya mkuu shule ya msingi Natabigo. Au mafunzo haya yanayotolewa na wadau wetu mbalimbali wa maendeleo wameweza kuchangia kwa asilimia kubwa sana katika maendeleo ya shule yetu. Kwanza, kitu cha kwanza, mahudhurio ya wanafunzi yameongezeka. Awali hapo wasichana hasa wanafunzi wetu wa kike walikuwa wanakutana na changamoto kubwa sana ya kuzuiliwa nyumbani kutokuja shule. Lakini baada ya kutolewa hii elimu, wazazi wa kwanza wamepata mafunzo, wazazi wameelimishwa, lakini pia wameweza kutambua umuhimu wa wanafunzi wao kuja shule, kwa sababu dhana ya jinsi iliyokuwa inabaguliwa mwanzoni kwamba wa kike haruhusiwi kuja shule, wanabaki nyumbani kwa ajili ya kulea watoto wengine na wadogo zao, lakini sasa hivi hamasa imekuwa kubwa na wanafunzi wanahudhuria shule. Kwa mfano, kabla ya hapo asilimia 50 ya wanafunzi ndio walioweza kufika shule, hasa wasichana. Lakini baada ya elimu hii kutolewa na wadau wetu mbalimbali, hamasa imekuwepo. Almost asilimia 99 ya wanafunzi wa kike wanahudhuria shuleni na wengine wanabaki pengine na kutokana na changamoto mbalimbali za kimaisha. Lakini cha pili, wamesaidia sana kaya maskini. Watoto wa kike wengi ambao walikuwa wanatokea kaya maskini walikuwa hawana uwezo na hawajisikii amani kuja shuleni wakiwa hawana zile vitu vya muhimu kama uniform. Lakini tangia hawa bwana waweze kusaidia hizi huduma na elimu kutolewa, hamasa imekuwa ni kubwa. Wanafunzi wengi wanakuja shule.
Na kwa nafasi yetu ya shule ufaulu pia imesaidia, kwa sababu tumekuja kubaini watoto wa kike wana uwezo mkubwa sana kimasomo. 90%, kwa mfano 90% ya mwaka jana wanafunzi waliofaulu ni msichana mmoja tu aliyefeli. Na sio kwamba alifeli, ni kwa vile hakuweza kupata nafasi ya kuchaguliwa, lakini kwa uwezo wa wanafunzi waliweza kufanya vizuri.
Naitwa Isaac Nchei Bubinza, ni kaimu afisa mtendaji wa kata ya Nata. Kimsingi niko hapa kwa sababu ya mashirika haya mawili, Right to Play na Mtakatifu Justini. Mashirika haya yamekuwa ni miongoni mwa wadau ambao wanachochea kwa kiwango kikubwa ukuaji wa elimu katika maeneo yetu. Maeneo yetu haya ya Serengeti, hususan kata ya Nata, awali hayakuwa na mwamko mzuri wa elimu. Baada ya mashirika haya kuja na mashirika mengine, wamejitahidi kufanya kazi ya jitihada, kazi kubwa kuhakikisha kwamba elimu inawafikia watoto wetu vizuri na hatimaye tunazalisha kizazi ambacho kina mafanikio makubwa mbeleni. Kimsingi tuko hapa kwa ajili ya maadhimisho haya ya michezo. Ni kweli nikiri kwamba kazi inayofanyika ni kubwa na elimu sasa inaendelea kutolewa kupitia mambo mbalimbali, mfano michezo hii inayoendelea, na wameenda mbali zaidi. Kuna walimu ambao wanawalipa wao kwa maana walimu wa jamii wanawafundisha watoto wetu mara mbili kwa wiki, siku ya Jumanne na siku ya Alhamisi. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, niwashukuru sana, na kimsingi tu niombe serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iyaunge mkono mashirika haya. Ni mashirika ambayo kwa kweli yanafanya kazi kubwa kuhakikisha tunazalisha watoto kwa maana ya jamii ambayo inauelewa, weredi, uaminifu na uzalendo kwa ajili ya taifa letu. Kimsingi niseme tu kwamba wazazi wetu wanapaswa kujua kwamba sheria zetu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haziruhusu mtoto chini ya umri wa miaka 7 kuwa nyumbani ili hali anatakiwa kuanza masomo yake. Kwa hiyo ni wasii tu wazazi wetu, wazazi ni wasii wazazi kwa maana ya kuwapeleka watoto shuleni inapofika wakati wa kuanza darasa la awali na darasa la kwanza.
Kwa majina naitwa Rachel Thomas, nasoma shule ya msingi Natabigo. Mimi kama mimi naona hii elimu anayoitoa inatuhamasisha. Kimfano, watoto zamani tulikuwa mahudhurio yetu ni hafifu sana kwa sababu watu tulikuwa hatujapata elimu. Kwani kwa sababu sasa hivi ametoa elimu hii tumeweza kupata uhamasishaji mkubwa kuja shule. Pia zamani kabla hajatoa elimu tulikuwa tunashindwa sana kuja shule kwa sababu unakuta muda mwingine watu wameingia katika siku zao wanashindwa kuja shule, lakini tangia atoe elimu tumeweza kujua jinsi gani ya kujistiri kipindi chetu cha hedhi. Kwa hiyo tunashukuru sana na tumehamasika kwa sababu wametujengea uwezo wa kujiamini na kujua kwamba sisi wasichana tunaweza.
Naitwa Thahabu Mgabo kutokea shule ya msingi Natabigo darasa la 7. Mimi kama mwanafunzi wa darasa la 7 na wasichana wenzangu katika shule ya msingi Natabigo tumehamasika sana kwa elimu hii ambayo tumeipata kutoka shirika la Right to Play. Imetuhamasisha kwa sababu tulikuwa tunakutana na changamoto nyingi sana, na pia tulikuwa tupatiwe ulinzi na usalama kwa sababu unakuta wazazi wengine ndio wanakuwa wanatufanyia ukatili sisi wasichana. Kwa hiyo hiyo elimu imetuhamasisha sana, hata kama ni mtu wa karibu ambaye alikuwa anatufanyia vitendo vya ukatili, tumepata ujasiri wa kwenda kuongea kwa watu wengine, kuongea kwa sehemu ambazo tunaweza kusaidiwa.
Kwa majina naitwa Glory Anthony, nafanya kazi na shirika la Mtakatifu Justini. Shirika letu lipo Musoma, linaitwa St. Justin Center for Children with Disability. Lakini kwa upande wa Serengeti niko na shirika la Right to Play, tunatekeleza mradi wa IKI ambao tunainua kiwango cha elimu na elimu jumuishi. Leo hii tunaona umati mkubwa hapa kata ya Natabigo. Tumekutanika hapa, tuna tamasha la michezo ambalo linasisitiza umuhimu wa elimu kwa mtoto wa kike, jamii iwape kipaumbele watoto wa kike ili waweze kutimiza malengo yao. Kwa nini tunafanya tamasha hili? Tunafanya tamasha hili kulingana na changamoto mbalimbali zilizopo katika jamii zinazowakabili watoto wa kike kama ndoa za utotoni, mimba kabla ya kumaliza shule, lakini pia usawa wa kijinsia. Tunapambana mashirika tukiwa kama wadau wa elimu, tunapambana kwa juhudi zetu zote ili kumtetea huyu mtoto wa kike na kutoa ujumbe kwa jamii, jamii iweze kuelewa umuhimu wa mtoto wa kike na aweze kusoma na kutimiza malengo yake.
Pia tunafanya kazi zetu kwa njia ya michezo. Tunatumia michezo mbalimbali kwa kufikisha ujumbe wetu. Kama mnavyoona leo kuna mashindano ya mpira wa miguu kwa watoto wa kike, lakini pia kuna mashindano ya mpira wa miguu kwa watoto wa kiume, lakini pia kuna michezo mbalimbali ambayo inaendelea katika hili tamasha. Kwa hiyo sisi kama wadau wa elimu tunaiasa jamii izingatie umuhimu wa elimu kwa mtoto wa kike, na pia mtoto wa kike apewe kipaumbele, asiangaliwe tu mtoto wa kiume. Lakini pia watoto wenye mahitaji maalum wanatakiwa wapewe kipaumbele ili wafikie malengo yao, kwa sababu watoto hao pia wanaweza.